Nakwambia wewe, mimi nishasema huniwezi, iwe kwa uchawi iwe kwa
Ongea, shida ni nini mpaka mnagombana hapa?
Yaani ukae ukijua kwanza wewe, kila kinachotokea humu ndani chanzo ni wewe. Ungelikuwa unahitaji haya yote yasitokee, usingekioa hichi kinyangalangala.
Wewe dada, jishikilie. Kuja taratibu. Hey, mimi sio kinyangalakata, mimi ni mwanamke wa mme wetu.
Aya, tulia. Aya, tulia. Vizuri, unaeleweka vizuri. Mke wangu iko hivi, huyu ni mdogo sana kwako. Sasa hayo mambo yenu ya utoto utoto mimi siyapendi. Wewe umemzidi huyu umri, na hapo ulipo ushatumia aina zote za vile vinyoleo, dazeni zote umemaliza. Huyu ndio kwanza hata dazeni moja sidhani kama ameshamaliza.
Ndio aniheshimu.
Siwezi kukuheshimu wewe kwa sababu wewe hujiheshimu. Ndio maana mimi sikuheshimu.
Unaona mdomo? Sasa unaona?
Nakwambia wewe,
Subiri.
mchawi wewe, nitakuja kumuua huyu mume wangu.
Sikilizeni. Wewe, usimpige bwana, usimpige.
Wewe naomba uniache nimuue, nitamaliza wewe.
Subiri. Nisikilize, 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 nisikilize.
Wewe shetani wewe.
Na wewe utulie sasa. Ushetani wa nini? Wewe ndio shetani wa kwanza. Shika adabu, kuwa na adabu. Nitakuwa sikupi haki zako. Wiki tatu.
Acha, acha.
Nitaacha, nitaenda kwa hawa.
Ila huyu hey, haniwezi.
Wewe unajifanya mjanja sana.
Kwanza kwenye kupigana, kwenye uchawi, kwa kila kitu mimi haniwezi.
Ah, kumbe unajifanya mjanja. Kung'uta.
Wewe huyu
Mpige. Safi.
wewe nakwambia kuja
Safi. Piga, piga huyo. Piga huyo. Safi. Haya.
wewe wewe nakwambia mume wangu huyu nitakuja kumuua huyu.
Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha. Wewe si inatosha, si ulipopigwa panatosha.
Mwache nifundishe adabu.
Nakwambia wewe huwezi kunifundisha mimi adabu kwa sababu mimi nishakwambia wewe huniwezi kwa chochote kwa lolote.
Aya, tulia, tulia.
Mimi wewe kwangu ni mtoto mdogo, unakaa hapa. Yaani wewe huniwezi.
Sasa hii kilemba sio cha kwako wewe.
Wewe ni mwazima wewe kilemba ili iweje? Cha kwangu na nilinunua mwenyewe. Hey.
Tulieni basi, mbona hivyo?
Ehe.
Yaani katika kitu ambacho mnanifanya mimi nipate wakati mgumu ni kuishi na nyinyi. Na kwa hatua hii mimi naenda kuongeza wanne.
Kaoe.
Wewe unafanya huyu?
Nakwambia wewe singekuwa wewe mwanaume. Wewe nakwambia wewe mwehu mimi ndo nyangata.
Nenda mke wangu, nenda, tangulia chumbani. Haupiti. Hapa upiti.
Nakwambia nitakuonyesha. Mume wangu naomba uniachie.
Pote ya mbali. Sikuachii.
Naomba uniachie.
Sikupi huduma yako.
Nitakung'ata hizo kengele, naomba uniachilie.
Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso.
Kama nilivyokuambia dada, hili swala limenifika rohoni, nimeona tu nikwambie dada yangu. Sasa sijui hapo utanisaidiaje.
Jamani, huyu kidudu naye kwa nini anakuwa hivi? Eh? Ina maana kishatoka kufanya uhalifu kiasi hicho. Sasa naomba nisikilize. Hiyo hofu uliokuwa nayo ondoa kabisa. Na kuhusu mume wetu, kila kitu nitapanga mimi. Umenisikia? Na Da Salome naye nitampata, nitaongea naye na atakuwa atanisikiliza. Na kuhusu hiyo nyumba haiwezi kuuzwa. Sasa ukiuzwa ile nyumba unategemea mzee ataishi wapi?
Kweli
Atakupa wewe shida. Da Salome atanisikiliza mimi. Kila kitu kitaisha. Wewe ondoa hofu, usiwe na wasiwasi wote ule. Umenisikia? Mambo mengine yaendelee na maisha mengine yaendelee, kwa sababu ukiwa na hofu hivyo kila mtu atashangaa, kwa sababu yaani mimi nashangaa tu kusema huyu mtoto mbona sasa hivi kawa hivi?
nimekuelewa dada yangu.
Kwa nini? Kumbe una jambo kubwa kama hivi. Sijui lakini sio mtu mzuri. Mtoto ataacha lini ya mambo? Kila siku kutia watu pressure, kila siku pressure. Ipo siku tunayo, lakini atakwama kwenye hili. Wewe ondoa hofu. Tulia hapo hapo. Unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Unanizururisha huko kote kutafuta wewe. We Kidudu, naomba tulia hapa. Mimi ndio nimekuja mimi mwenyewe nimekupata wewe. Unakimbia unaenda wapi? Hivi Kidudu, kwani uko na tabia mbaya ambayo haifai kwenye jamii? Nakuuliza. Kwani uko tabia chafu kiasi hichi mpaka hali ya kuwa unapelekea familia yako inakuwa haina amani kabisa? Kwa nini? Huo wizi utaacha lini wewe?
Sasa sisteri, si unakuja tunaongea kimya kimya, mbona kama umefika hapa unapayuka payuka, alafu mazingira yenyewe maskani hapo unaweza ukaniletea nyuki mwanangu. Nini sasa shida nini? Niambie basi sisteri, nijue shida nini. Mimi nimekuaje? Mbona hivyo tena tunatafutana tafutana mpaka kijiweni huku?
Kwa hiyo haujui ulichokifanya, si ndio eh? Wewe hujamkaba mtu wewe, eh? Ukakimbia na pochi lake. Usijitoe ufahamu. Nisikilize. Kila ulichokichukua kwa Salome nakiomba, na ndio maana unaniona hapa. Na hivi unavyofanya vitu hivi vitakutokea puani. Nisikilize. Eh? Yule dada yule mpola ana uwezo wa kufanya kila jambo kukufanyia wewe, lakini sisi tunamstopisha. Wewe usinipulizie moshi mimi. Kuwa na adabu na heshima. Nakwambia kabisa, na za mwizi ni 40 na za kwako hizo ziko mbele zinakuja. Ila sasa naomba hivyo vitu vya dada watu.
Mimi hivyo vitu nini nitarudisha fresh, ila sasa hapa kwenye pochi pale kulikuwa na hela. Alafu mimi sikuwa na mpango wa kumkaba Salome, labda tu nikwambie mimi amepita tu kwenye mbanga zangu akanikuta nimekaa fresh na nini, alafu mimi nilikuwa na marosto na mamitikasi kibao mtaani, wana wananikaba. Ah, mimi nikaona fresh hivi hivi vipi, nikapita naye. Kwa hiyo kupita naye mimi sikupita naye kwa lengo baya, ila mimi nilikuwa namaliza tu mambo yangu. Alafu sisteri, kama unavyojua nyinyi hapa ndo dada yangu kama we hapa, lakini hamnisaidii mimi, mmenitelekeza tu, yani nyie mnakula bata tu nini maskani, mimi nikiwaambia na shida hii hamnielewi. Kwa hiyo mimi nimepita naye kiivo, ila hapa sina hela. Mimi hela kiukweli nimeshaenda kulipa mitikasi, kuna wana kibao walikuwa wananikaba, nikaenda kulipa. Mimi sina kila kitu, ningekurudishieni.
Utakuja ufe. Rekebisha hili ambalo unalifanya. Yule baba yako yule na dada yako unamtia kwenye matatizo, na kile kibanda anachokitegemea kikiuzwa, maana yule ana uwezo wa kufanya chochote. Kama wewe unakimbia kuogopa kwamba mimi, yani wewe watu hawajakutaka, wakikutaka leo hiyo anakukamata, si unasikia? Sitisha masuala ya kuuza hiyo simu, tubiri na pesa zilobaki. Naomba hivyo vitu, muda huu unaondoka hapa, tusichelewe.
Okay, poa, vitakufuata basi, vitakufuata.
Mungu, nashukuru kwa maelezo ulionipa, yanaendelea kunipa moyo na niendelee kutoa nguvu zangu zote kwenye jambo hili, na naamini hapo ulipofikia umefikia kwenye lengo zuri tu, na mimi nakuahidi nitazidi kuingiza nguvu zaidi ili hili jambo likae kuwa ni levo, liende kwenye kuisha, liwe na mwisho.
Kwanza nashukuru kwa kuniamini katika hili, lakini pia hili jambo letu mpaka hapa lilipofikia ni kutokana na sapoti yako, na hata hapa palipobaki, bila ya sapoti yako hatuwezi tukamalizia. Hivyo naamini utaendelea kutoa sapoti yako ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa wakati.
Ondoa shaka kabisa, usiwe na wasiwasi kusema kwamba hili jambo litakuwa ni mwisho. Hapana, hili jambo lina mwendelezo mpaka pale itapofikia siku limekuwa limeisha kabisa. Naendelea kukuahidi hili jambo nitaendelea kuweka nguvu zangu zote na bidii zangu zote ili kufanikia hili jambo, maana linatakiwa lifanyike kwa haraka zaidi.
Asante sana. Unajua maneno yako yanazidi kunipa faraja na furaha ili niendelee kulifanya jambo letu nikiwa na amani ya moyo. Na mimi nikuahidi nitalifanya jambo hili kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu ninaamini jambo hili ni la kwetu sote, si lako peke yako na wala si langu peke yangu. Na nitakapolifanikisha jambo hili, basi nimefanikisha jambo letu na sio la kwangu. Hivyo basi nakuahidi nitalikamilisha kwa uaminifu mkubwa, lakini tu sapoti yako muhimu mama.
Nashukuru sana kwenye hili, tutazidi kusapotiana mpaka pale tutapoona mwisho ni upi. Kidudu, sasa hiki nini eh? Mbona kuwa hivi wewe unatembea na visu kama nchi yako, si ndio? Haya, ukutana na ulinzi shirikishi utaambia nini wewe? Unazidi kujiongezea makosa, si ndio? Tunajaribu kutatua hili, wewe unaleta hili. Kwa nini lakini wewe eh? Hebu kuwa mtu mzuri basi, mbona unatufanyia vitu kama hivi? Lakini kila siku unafanya wewe dada yako kumweka kwenye makosa tu eh? Wakati hayamuhusu. Kwa nini lakini? Hivi wewe unajua huu mji watu wote wanakujua wewe. Leo umemkaba huyu, umeleta kitu chake umerudisha. Sasa hivi huu mji umejaa watu kila aina ya makabila, hawatakuacha siku ukiwafanyia uhalifu, watakuwa kama wanavyouawa watu wengine, si umenielewa?
Sasa Sisteri, nini kinafanya unapiga kelele eh? Issue si mimi nimeshaileta kilo safi nini, nimeleta mazagazaga yamo humo kwenye mkoba, kila kitu kimeenda sawa. Alafu sasa hivi unapiga kelele, ina maana unataka mpaka bwana shemeji asikie, si ndio? Ionekane kwamba mimi nimefanya mambo yalikuwa ya ajabu. Mwisho wa siku mwanze kunitenga, si ndio? Au kama mmenichoka basi mniambie sisteri, mimi nimekuja hapa kilo safi, wewe umenitafuta maskani, oh mdogo wangu fanya moja mbili tatu, lete hivi vitu vya watu na nini, mimi nimebeba nimeleta. Sasa kuleta kwangu kunataka tena kuleta nongwa, maneno yanakuwa mengi eh? Bakule nini shida? Ah, unanizingua mwanangu, unanizingua.
Kidudu, kama hutaki kelele jirekebishe, na kama hutaki kudhalilishwa, kumbe unajua kabisa wewe unachokifanya ni aibu, basi jitunze. Usifanye vitu ambavyo havipendezi watu, havitupendezi sisi pia, dada zako, si unanielewa? Tunaona aibu kutembea huko kote huko, tunaona aibu kwa ajili yako. Kwa nini kila mtu akituona tunyishia vidole? Sio vizuri.
Poa sisteri, nimekuelewa basi, kausha.
Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni.
Naiulizia kule ndani, kumbe umeweka hapa. Nikawa na sababu za kufanya uyagundue madudu yangu mengine. Nichoka kweli mke wangu. Leo nashangaa kuna ukimya.
Mume wangu, naomba nisamehe kwa kusumbua,
Na kiukweli nimechoka, nahitaji kupumzika, ila nimekuja hapa kwa heshima na sijajua kwa nini kila unapotaka kuzungumza na mimi unapenda tuzungumze hapa badala uje kule kule chumbani.
kwa kuwa mimi ni mtu mzima, na ndio maana natumia ustaarabu mkubwa sana kuwa niko hapa, si unanielewa
Basi tunaweza kuzungumza.
mume wangu? Kuna shida kidogo, naomba unisaidie kunitatulia.
Kuna shida gani?
Kama unavyomjua shemeji yako Kidudu,
Amefanya balaa gani tena? Amechukua kitu humu ndani?
wala hajafanya uhalifu hapa, katoka kumkaba mtu huko mtaani, kama unamjua Da Salome
Salome, Salome si yule rafiki yako?
huyo huyo.
Ah, hivi Kidudu hizi tabia ataziacha lini? Amechukuliwa nini na nini huyo Salome?
Amempola pochi yake ambayo ndani yake kuna simu, kuna vitu vyake vya thamani ikiwemo na pesa 700,000.
Kiukweli ujue kuna wakati mpaka natamani kukufuru. Najiuliza kwa nini nimeoa binti ambaye yupo katika familia yenye watu wabaya kabisa. Ingali kwa namna moja ama nyingine nimemsaidia yule binti, nimemsaidia mke wangu, na kama ningekuwa na uwezo wa kuachanisha ndugu, wallahi ningemwachanisha mke wangu pamoja na kaka yake Kidudu. Imekuwa ni mtu ambaye analeta matatizo kila siku, mdogo wake hana raha. Sasa katika maongezi yenu mmefikia wapi?
Kwa hiyo Da Salome anasema anataka vitu vyake, na mimi nimemwambia Salome kila kitu nitamfanyia mimi.
Mke wangu, unatoa ahadi ya kulipa, wewe unalipaje lipaje hizo pesa unazitolea hapo?
Hii familia ni yangu, inanihusu mimi ikiwemo na wewe. Ukikosekana wewe leo, mimi ndo nakuwa kiongozi wa hii familia. Baada ya kuona lile, nilimwambia tu Da Salome, naomba unipe ile jukumu la pesa pamoja na mizigo yako yote, mimi nitakuletea ikiwemo na pesa pia. Na lengo la kufanya hivyo ni kutaka kumweka mke wako sehemu iliyokuwa salama, pia kumwondoa wasiwasi aliokuwa nao na ile hofu. Kwa hiyo na ndio maana nikaongea vitu ambavyo siwezi kuvitimiza, na ndio maana leo naomba ushirikiano pamoja mimi na wewe.
Kwa hiyo kumbe mke wangu umeelewana na Salome umpe 700,000 yake kwa kunitegemea mimi.
Mimi baada ya kuona jambo limefika mbali, Kwa sababu alisema yeye ana uwezo wa kuuza kile kibanda chao, na ukiangalia pale kuna ule mzee. Hebu niambie, wataenda wapi yule bibi ama yule mbabu kikishauzwa kile kibanda? Ilibidi tu mimi niropoke nimwambie kwamba hela nitaitoa mimi. Mume wangu,
Hmm?
naomba tusaidie kwenye hili, tumeshakwama, hatuna kwa kwenda, na wewe ndio tegemezi letu. Muda niliomwahidi da Salome ndio huu, na sijui popote pa kuipata hii pesa. Msaada wangu uliobaki kwa sasa hivi ni wewe.
Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni. Yule anayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso.
Sawa, nitaitoa hiyo 700,000, ila sasa unajua inanishangaza sana, nimekuja kutambua kwamba kumbe siyapati mahaba yako bila kupatikana matatizo tena ya hawa wadogo zako. Kiukweli mimi jamani, napenda raha. Unajua ulivyonishika tu hapa, yani naona kwamba yani naona kabisa nalazimika kuitoa hiyo hela. Jamani, mbona mnifanyie hivi vitu kwa wakati, eh? Yaani mimi napenda kupetiwa petiwa, napenda kusingwa singwa, maana kusingwa singwa, yani kushikwa shikwa. Kila kitu kilichopo kwenye mwili wangu kinatakiwa kitumike. Yaani hata kama utaona hivi vinywele viko humu vina sababu zake. Mwenyezi Mungu ametuumba, ametuwekea hivi vitu tuvitumie, vitumike. Ujue hakuna mwanaume baili, hakuna mwanaume. Wanaume wote duniani wana uwezo wa kutoa vya kwao, isipokuwa nyinyi watoto wa kike mnashindwa kutumia muda wenu mkavaa ule ukike. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanarithishwa dada zenu ama mama zenu walikuwa wanarithishwa majumba, viwanja, mali mbalimbali. Lakini sasa hivi nyinyi mko bize na kuchati, mko bize. Ulikuwa unaongea na mimi hapa, nimekuona tu hii simu ngoja kuweka muda sio mrefu na kusuta. Mimi mwanaume wako ila nakusuta muda wote, katakata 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 katakata. Yaani wanakuwa wako bize na mawasiliano, alafu hatujui wanaingiza nini. Na ndo katika watu ambao wanaongoza kuchati kuliko jinsia zozote duniani ni mwanamke. Kutwa nzima anaweza kumaliza message 8,700, katika message 10,000 anamaliza siku mbili tu za zile za 1,500 au 1,000,
Basi mume wangu nitawaambia.
na hapo aingizi hata shilingi 100. Na baadaye sema naomba message, naomba mume wangu, naomba salio, naomba message, naomba salio. Shenzi type.
Nisamehe mume wangu, najua yote napambania buso tu.
Eh? Jamani, mimi ningepata saa ngapi bila kakake na ule kuna nini kuyafanya mambo mabaya? Basi mimi nikuahidi tu pesa nitatoa. Maswala ya kwamba inapotokea tatizo Nyangeta anakuambia wewe sipendi, mimi ni mumewe, asiniogope, mimi sio mdudu, anatakiwa niheshimu tu. Kama nimegoma akija kwako wewe ili uniambie mimi, hapo sawa, lakini hajanipa hizi taarifa. Ila ninachokiamini ni utoto na uoga kutokana na kaka yake alivyo na tabia za ajabu ajabu, kwa sababu kila siku tunazima hili kaka yake anawasha hili, tunazima hili kaka yake anawasha hili. Pesa zinapatikana kwa shida sana, 700,000 najua hili kali la utosi, tena kipindi hiki cha mama, si mtihani huo, eh?
Yameisha mume wangu, nitamrekebisha.
Kitu kingine, wadogo zako wote wanapenda sana kutumia simu, alafu hawaingizi chochote, waache. Na usiku wa leo ni zamu yako, nakatisha kwa mdogo wako ule mwenye matatizo, kwa sababu ana stress. Utakapo wewe mara mbili kule, si mara mbili, wewe si mara mbili, nimemaliza na tu leo tunarudia. Kwa hali hii hapa tayari ushanishawishi tena, umenishawishi tena, sawa?
Asante dada kwa uaminifu wako. Nashukuru mzigo wangu nimeupata, kila kitu kimekamilika, ila nilikuwa nawasubiria tu nawavutia kasi. Kama jua lingezama hivi hamkuniletea vitu vyangu, nilikuwa naenda kuchukua maamuzi magumu sana. Kingine tu cha kuwashauri, naomba mkae vizuri na ndugu yenu, muongee naye. Kama akaweza kuniibia hata mimi ambaye mnanifahamu, mtu wa karibu, basi bila shaka anatafuta kifo. Kuweni makini sana, ongea na ndugu yenu, hii tabia chafu waache, la si hivyo
Mtakuja mjute baadaye.
Napenda kusema kuwa nakushukuru sana kwa kunifanya mimi niongee na wewe na kunielewa, na mpaka muda huu umesubiria mpaka unapata pochi yako na vitu vyako ambavyo vilikuwa umechukuliwa. Na isitoshe, nashukuru kutonivunjia mimi heshima. Na kuhusu jamaa pia ama mdogo wetu tazungumza naye, lakini kibaya cha kwetu tuzidi kusameheana, si ni binadamu eh? Na yule naye pia ni binadamu ambaye mwenye mapungufu yake.
Vingi vikwazo, mengi mateso, ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni. Yule unayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso. Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni. Yule unayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Mawazo yanitinga ya simanzi, maisha yangu yamefungwa kwa kitanzi chenye painful story ya mapenzi ambayo ndoa imezamishwa kwa machozi. What kind of life? Eti ndoa ni ndoano, must pay much attention. Ndoa mapambano, waza penzi mwenzako na waza mapiano, tabaki na kesha na maumivu ya moyo.